Naeleweka vizuri? Hapo ndipo msimamo wa mtu utaonekana, hapo ndipo wokovu wako utakapoonekana, hapo ndipo utakapotengwa na ndugu zako, hapo ndipo utakapochukiwa na ndugu zako, hapo ndipo ukoo utakaposema hatukutaki, na hapo ndipo neno la Yesu litatimia. Alisema Yesu, sikuja duniani kuleta amani, nimekuja kuleta upanga, kumfitinisha mtu na ndugu yake. Ni kwa sababu ya matendo ya giza. Unaweza ukafitinishwa na ndugu yako, unaweza ukatenganishwa na ukoo wako, unaweza ukatenganishwa na babu yako, unaweza ukatenganishwa na mama yako, unaweza ukatenganishwa na ndugu zako kwa sababu tu ya Yesu. Yesu amekuja kutenganisha watu walio hai na waliokufa, watu wanaomtegemea Mungu na wanaotegemea mashetani, watu wanaoamini kutambika na wanaoamini pasipo kutambika. Yesu amekuja kukutenganisha. Kubali kutenganishwa na Yesu leo. Usikubali kukaa kwenye mila potofu. Hizo mila ni mbaya. Wengi wamekufa kwa sababu ya mila. Mila hizo za matambiko, mila hizo za siku 40 zimeondoka na wengi, kwa sababu kuna wachawi pale, kwa sababu kuna wafuga majini pale, kwa sababu kuna waganga pale. Wewe unapotambika wanasema mwezi ujao fulani atakufa, wiki ijayo huyu atakufa, mwaka ujao huyu atakufa, kwa sababu kuna vibudu pale vinavyotolewa kwa ajili yao. Wanataka kula nyama zile, wanakula nyama za ng'ombe, lakini si hizo tu, hata nyama za watu wanakula. Wakati huyu mmezika, wewe ulioshiriki kwenye ibada ya miungu, wanasema atafuatia huyu, hebu tumuingizie ugonjwa. Ndio maana utaona wengi akitoka kwenye zile ibada, kama alipangwa kufa, huyo ndio amechaguliwa. Anaporudi nyumbani anaanza kusikia udhaifu, mara anasikia vichomi, mara anasikia miguu inauma, mara kichwa, baadaye anazidi kukondeana, baadaye ugonjwa wa ajabu unatokea, unampeleka hospitali, hatibiki, akapona, pesa zinaisha, anarudi nyumbani ni marehemu, amekufa naye. Na wewe tena unaenda, wanasema anafuatia fulani leo. Unapoenda pale na wewe inakuwa vile vile. Kwa hiyo ukoo mzima unaendelea kufa kwa sababu ya upofu wa shetani, kwa sababu ya ujinga wa kishetani. Leo amka kwa jina la Yesu. Leo amka kwa jina la Yesu. Leo amka katika jina la Yesu. Acha hizo ibada za siku 40. Unanielewa vizuri? Unajua inataka kukunyonga wewe. Unajua ni miongoni mwa watu, kwa sababu when you touch, unapogusa kile kilemba kwenye kichwa chako, you are being connected, unaunganishwa direct, moja kwa moja kwenye ile miungu. So what are you waiting for? Nini unasubiri? You are waiting for dangerous. Unasubiri hatari. You are waiting for killing. Unasubiri kuuawa. You are waiting for diseases. Unasubiri magonjwa. Unasubiri kufeli kwenye maisha. Acha mila za kishetani hizo. Acha. Acha. Nasema acha. Hiyo ni mizimu imekudanganya. Unaogopa nini mtu uliokoka? Mbona labda wokovu wako hujauweka wazi. Unajua wakati mwingine wokovu wako hujauweka wazi kwenye familia. Inawezekana wewe una njia mbili kwenye wokovu wako wewe. Inawezekana mipango yako wokovu haijawa open kwenye familia. Lazima familia yako ijue, waambie mimi Godfrey Mwandumbya, mtoto wa Mwandumbya, mimi nimeokoka, nimejisalimisha kwa Yesu wa Nazareti, mimi sio mpagani tena, mimi nimeachana na ibada za kipagani. Wakishajua umeachana na hayo, they will not follow you. Hawawezi kukufuatilia. They will leave you because you have said the truth before them. Umewaambia ukweli kwamba nimeokoka, na wao wamejua umeokoka. Ukisema umeokoka, wanakufuatilia. Watakufuatilia rohoni, watakufuatilia mwilini. Rohoni watakufuatilia wakupime kwa nguvu za giza, kwa mashetani, kwa mapepo. Watakuta uko very strong, una nguvu, umesimama na Yesu. Watakuacha. Watafanya nini? Lakini usipokuwa wazi, watakushirikisha. Toa mchango. Toa mchango wa 40 hapa. Usipotoa yani wewe tutakalisha kikao. Unaanza kutetemeka, sijui nitoe, sijui nisitoe.
Lakini kama vile nimeokoka, wewe ni kapagani kakubwa wewe. Mtu aliyeokoka anakuwa na mashaka hivyo? Mtu aliyeokoka hana mashaka. Sitoi mchango kwa sababu imani yangu inakataa. Mimi nimemwamini Yesu. Nimemwamini Yesu, haleluya. Yesu Mwokozi wa ulimwengu. When you believe Jesus, you need to follow what Jesus said. Unapomwamini Yesu unatakiwa kufuata kile Yesu amesema. Sema leo, mila, matambiko, mwisho, mwisho, mwisho. Wengine mnapenda hata vitu vya urithi. Una rithi vitu vingine hata vikuhusu. Ile gauni lazima nichukue, ile suruali lazima nichukue. Utabeba na maroho ya ajabu hapo. Hata kama alikuwa ndugu yako, usipende vitu vya kurithi. Tafuta vya kwako fresh. Sema na kuelewa nabii wa Bwana. Haleluya.